Wageni waalikwa, wazazi na wahitimu, tuketi.
Mwenyekiti wa baraza la chuo, mawaziri, wanachuo na wageni wote waliohudhuria. Sasa namkaribisha mwenyekiti wa baraza la chuo atoe hotuba fupi.
Mheshimiwa Rais Mstaafu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS, Profesa Andrea Pembe, Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu, Mwenyekiti wa Baraza la Chuo Mstaafu Mariam Mwafisi, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, nitumie nafasi hii mapema kabisa kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuchaguliwa kuongoza serikali ya awamu ya tano kwa kipindi cha pili cha miaka mitano. Tunawatakia baraka za Mwenyezi Mungu katika kutekeleza jukumu hili zito la kuliongoza taifa letu. Pili, napenda kuwapongeza viongozi wote wakiwemo mawaziri na wabunge waliokwisha teuliwa na Mheshimiwa Rais kumsaidia katika kusukuma gurudumu letu la maendeleo. Kwa kuwa nimeona kwenye makabrasha ya mahafali ya miaka mitatu iliyopita kila mwaka tunakuwa na ombi la kuongezewa ruzuku, safari hii ni kuombe mkuu wa chuo unitume nikaonane ana kwa ana na mawaziri wanaohusika na afya, elimu, mipango na fedha kulitalii kwa undani suala hili kabla ya maandalizi ya bajeti ya 2021/22 na baadaye nitakupa mrejesho. Nimalizie kwa ujumbe kwa wahitimu wetu wa leo. Tanzania ya leo ina changamoto nyingi zinazowakabili wananchi, hususan katika nyanja za afya na maendeleo kwa ujumla. Umma unategemea sana wahitimu wa elimu ya juu katika kutoa mwelekeo wa jinsi ya kutatua changamoto hizo. Kutokana na elimu mlioipata hapa chuoni, ninyi wahitimu, wataalamu wetu wa kada mbalimbali za fani ya afya, mnategemea kuwa chachu ya kutatua changamoto mbalimbali katika jamii. Hivyo nawasihi mkawe mabalozi wazuri wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Narudia kuwapa hongera kwa mafanikio mliofikia leo. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nawashukuru kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, katika mwaka wa 2020 wanafunzi 232 wamefuzu na wanastahili kutunukiwa digrii ya udaktari wa binadamu, yaani Doctor of Medicine, ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Kabla ya kuwahudhurisha hawa mbele yako, naomba uniruhusu niwalishe kiapo cha uaminifu na utii wa miiko ya udaktari. Sasa nawaomba wahitimu msimame, kwamba hutatoa siri yoyote imhusuyo mgonjwa uliohisi au kuigundua katika uwezo wako wa udaktari kazini bila sababu rasmi.
Ndiyo, nakubali.
Ndiyo, nakubali.
Kwamba hutatumia njia za siri za matibabu wala kuwaficha madaktari wenzio namna yoyote ya matibabu utakayogundua kuwa ni matibabu safi.
Ndiyo.
Ndiyo, nakubali.
Kwamba hutajitangaza wala hutakubali utangazwe kwa nia ya kujivutia wagonjwa.
Ndiyo, nakubali.
Ndiyo, nakubali.
Kwamba katika mahusiano yako na mgonjwa, kwamba katika uhusiano wako na madaktari wenzio siku zote utajiweka katika mwenendo safi wa heshima kama inavyotakiwa na umoja wa kazi muhimu ya udaktari.
Ndiyo, nakubali.
Basi ukitimiza masharti hayo, Mungu pamoja na umma watakutukuza. Naomba mkae chini. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, nina heshima kuwahudhurisha mbele yako ili watunukie digrii ya udaktari wa binadamu. Fadhili Kuhoga, Bonaventura Albinus, Michael Kisigiro, Mgema Kulwa, Limi Kiando, Innocent Limo, Daniel Magombere, Deogratias Maingu, Fatima Majid, Raymond Makaya, Ludovic Masawe, Sadok Mathias, Octavian Meku, Msajigwa Msidai, Enoki Miyaye, Adili Mjagila, Fadhila Msuya.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunukieni digrii ya udaktari wa binadamu ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Kwa mamlaka niliyokabidhiwa sasa navunja mahafali haya ya 14 ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Asante.
Na mtazamaji wa NYTV, tukiwa bado tuko hapa katika chuo hiki kikuu cha afya na sayansi shirikishi, na mbele yangu hapa ninaye Dean of Student, yeye ambaye na yuko ndani ya joho kama unavyomuona. Tutakwenda kusikia kutoka kwake anazungumziaje mahafali haya, lakini pia utatuambia wewe kama Dean of Student, nafikiri kuna mambo ambayo utakuwa umejifunza au pia umeyaona kutoka kwa wanafunzi ambao wamehitimu leo. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Dr. Dickson Mkoka, ni Dean wa School of Nursing katika Chuo Kikuu cha Afya Muhimbili. Na leo ni siku ya mahafali. Siku ya mahafali inakuwa ni siku moja kwa mwaka na ni siku ya furaha kwa wahitimu, kwa maana ya wanafunzi, lakini pia kwa wakufunzi kama sisi. Kwa sababu kwangu mimi kama dean au mkuu wa shule, unapoanza na wanafunzi mwaka wa kwanza, kila mtu anakuja, mwingine haelewi atafanyaje, itakuwaje, na wanakuwa ni kama watoto ambao wameanza safari yao ya kitaaluma. Na tunakaa nao hapa kwa muda wa kutosha. Kuna wanaokaa miaka 3, kuna wanaokaa miaka 4, kuna wanaokaa miaka 5. Kwa hiyo unapoendelea kuwa nao ni kama vile mpishi anayetengeneza chakula, na leo ni kama chakula sasa kimeiva na unakifurahia kwamba nimetengeneza chakula kizuri. Kwa hiyo kama nilivyosema, tunayo furaha kubwa, tuna wanafunzi wengi tu ambao wamehitimu katika shahada mbalimbali na stashahada, na tunajisikia vizuri kwamba sasa wanataaluma wa afya wanazidi kuongezeka na wanaingia sasa kwenye soko la ajira kuwatumikia wananchi.
Mtazamaji wa NYTV, tuko katika chuo cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili, ambapo leo yameweza kufanyika mahafali, na mbele yangu hapa ninaye mhitimu ambaye naye amehitimu katika chuo hiki, na tutakwenda kusikia mawili kutoka kwake katika safari hii nzima ya masomo hata leo akaweza kuweza kufanikisha kuweza kuhitimu na hatimaye pia kuweza kutunukiwa shahada yake. Twenda tusikie kutoka kwake akizungumzia safari nzima ya masomo. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera sana, umependeza.
Asante sana.
Lakini pia nikupongeze kwa kuweza kuhitimu na kuweza kumaliza safari yako ya masomo.
Asante sana.
Tusikie kutoka kwako, unaizungumzaje safari yako ya masomo toka umeanza mpaka kufikia leo?
Kwanza namshukuru Mungu sana kwa hichi kibali kwa nimeweza kumaliza shule yangu. Na ilikuwa na changamoto kidogo, lakini kwa kweli namshukuru Mungu nimeweza kumaliza. Yeah, amina. Nimehitimu shahada ya degree ya udaktari. Daktari wa binadamu. Yeah.
Lakini umetuambia kwa ufupi sana, hujatuambia ni changamoto. Unajua safari yote unapoianza mpaka unakuja kufikia kumaliza, kuna mambo hapo katikati yanakuwa amepitia.
Of course changamoto ni ile kwamba kuna muda ambapo masomo ni magumu, nadhani kwa huwezi kuendelea, lakini namshukuru Mungu nimeweza kumaliza. Yeah.
Ni jambo gani ambalo umejifunza kwa kipindi chote ambacho umeweza kuwepo hapa chuoni mpaka unakwenda kuhitimu?
Nimejifunza kufanya kazi kwa bidii na kumwamini Mungu, yani kumfanya Mungu kipaumbele kwa kila kitu. Kwa mimi ambacho nakifanyaga mara nyingi, yani kabla ya kumwona mgonjwa kwa kawaida nakuwaga nafanya maombi, yani kimwemo tu Mungu anisaidie, maana unaweza kukutana na vitu vingine vinakuwa ni vigumu, lakini kwa msaada wa Mungu tunaweza kwa yote. Yeah.
Ni neno moja kwa wazazi wako ambao nao wamekusindikiza pia kuweza kumaliza masomo yako, unawaambieje?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kuwa na wazazi kama hawa. Yaani isingekuwa kwa msaada wa wazazi wangu kwa kupitia Mungu, nisingeweza kufika hapa nilipofika leo. Nashukuru Mungu pia kwa walimu wangu wameweza kunicoach vizuri kwa miaka yote ambayo nimekuwa niko chuoni.
Wanafunzi wako ambao wamekuwa nao kwa kipindi chote mpaka unakwenda kuhitimu, ni jambo gani ambalo umejifunza katika umoja wao na hivi unawaacha?
Yaani ile kuwa kwa pamoja, kama tukisema kwa fellowship na pia kwa darasani kusoma kwa pamoja, pale ambapo kuna changamoto tumekuwa tukitiana wote nguvu, ndio imekuwa rahisi. Yeah.
Wazazi wamekusomesha mpaka umefikia umemaliza sasa, unawaahidi nini?
Na ni kufanya vizuri zaidi. Kwanza kwenye maisha hii career yangu ambayo nimechagua, lakini pia na maisha nje hapo, maana sio career tu, kuna maisha nje hapo pia. Yeah.
Kabla hujaingia kwenye kuchoose kwamba ni nini unaenda kusoma, mwanzoni uliwahi kufikiri kwamba ungeweza kuja kuchagua nafasi hii ya kuwa daktari?
Ni kitu ambacho nilikipenda tangu niko darasa la 5. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko moyoni mwangu tangu niko mdogo. Yaani sijawahi kuwa na option B. Na kwa ni kitu ambacho nilikuwa nasoma kwa bidii na kumwomba Mungu kwa ajili ya hicho. Yeah.
Kwa nini ulihisi kwamba unaweza kwenye hiyo na sie sio mwanasheria au mwalimu?
Tulivyokuwa darasa la 5 tulikuwa na exhibition, maonyesho ya kisayansi. Na nikaambiwa nielezee kuhusiana na moyo. Kwa hiyo tangu siku hiyo nikaambia wazazi wangu kwa nataka nije kuwa daktari. Yeah.
Hongera sana na kupongeza.
Asante sana. Yeah.
Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanao ameweza kuhitimu leo, nawe tusikie neno kama mzazi, una lipi la kuzungumza?
Ninamshukuru Mungu tu ni kwa neema yake. Na namshukuru Mungu pia kwamba neema ya Mungu aliikubali. Akaikubali na akaifanyia kazi na hata leo akahitimu. Namshukuru Mungu.
Mtoto wako ni wangapi na pengine kati ya hao una watoto wangapi?
Nina watoto wanne. Huyu ni wa pili. Wa kwanza naye ni daktari. Na huyu naye ni daktari. Wa tatu ni mfamasia, anasoma ufamasia. Wa nne ndio yuko form 5. Kwa hiyo ni Mungu tu.
Unahisi ni kwa nini watoto wako wameingia kwenye fani moja wote?
Sijui niseme nini, lakini kwa sababu labda mkubwa alivyoanza, huyu alianza tangia akiwa darasa la pili, anasema atakuwa daktari. Kwa alikuwa anajiita daktari kabla hajafanya hiyo. Lakini mkubwa yeye hakusema kama atakuwa daktari. Ila alivyomaliza form 4 akasema anataka kuwa daktari kwa sababu anataka kuwahudumia watu. Kwa hiyo Mungu akamfanyia, na yeye ni daktari, naye alisoma hapa hapa Muhimbili na sasa hivi ana specialize. Kwa hiyo yuko mwaka wa 3 kwa kuspecialize. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Baba, shikamoo.
Marhaba.
Unajisikiaje kwa binti yako ambaye ameweza kuhitimu leo?
Namshukuru Mungu kwa sababu ndoto ya mwanangu imetimia, kwa sababu yeye akiwa darasa la 6 alikuwa anajiita cardiologist Nsajigwa. Kwa hiyo ina maana alikuwa na hamu ya udaktari tangu akiwa primary. Na bahati nzuri alipofika form 6 alikuja kufanya research hapa Muhimbili, na akawa ametamani kusoma hiki chuo, na kwa hiyo akawa anamuomba Mungu. Moja ya ombi lake alilokuwa anamuomba Mungu ni kwamba aje Muhimbili. Alipomaliza tunamshukuru Mungu kwamba Mungu alimjibu na aliweza kuja Muhimbili na kumaliza degree. Namshukuru Mungu kwamba amemaliza degree yake ya kwanza sasa ya udaktari, na naamini ya kwamba na ndoto yake ya kuwa bingwa wa magonjwa ya moyo atakwenda kutimia. Yeah.
Baba, hongera sana.
Asante. Yeah.
Naitwa Milka Emmanuel, nimehitimu, nimemaliza katika chuo cha Muhimbili, nimesomea kozi ya udaktari wa magonjwa ya binadamu.
Hongera sana.
Asante.
Kwa nini uliamua kuchukua kozi hii ya udaktari na sio sheria au kozi nyingine?
Asante. Niliamua kuchukua kozi ya kusomea udaktari wa magonjwa ya binadamu kwa sababu kama tunavyojua kipindi hiki kuna magonjwa mengi tangia zamani, lakini so kusomea udaktari wa magonjwa ya binadamu inanisaidia kuwahudumia Watanzania na hivyo, na ni kazi nzuri, hata Mungu anapendezwa nayo kuwahudumia Watanzania, kuwaponya magonjwa yao na wawe na afya njema.
Yaani namaanisha ni wakati gani ambao ulitamani kwenda kwenye fani hii ya udaktari, au pengine ulishawishiwa na mama, au pengine kwenye familia yenu kuna mtu ambaye ni daktari ukaona amekuinspire kuingia kwenye hii fani?
Si kushawishiwa na mtu, lakini tu ni kile kitu nilichokuwa nakipenda tokea nikiwa shule ya msingi, basi ikatokea mpaka nimefika chuo na nimehitimu.
Kwa majina naitwa Daktari Sebastian Marwa, ni muhitimu wa shahada ya udaktari wa binadamu, shahada ya kwanza.
Hongera sana.
Asante sana.
Unajisikiaje kumaliza safari yako, na unaweza ukatuambiaje safari ilikuwaje ya masomo mpaka unafikia leo kuhitimu?
Najisikia furaha sana, ni furaha isiyokuwa na kifani. Ni safari ndefu kwa kweli, miaka 5 sio miaka haba. Kwa hiyo unapitia mengi kweli kweli. Kuna mabonde, kuna milima, kuna siku unakuwa very up, siku nyingine unakuwa down kabisa, lakini haya yote ni maisha. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu pamoja na familia yangu kwa ujumla kwa kunisupport katika hicho kipindi chote, pamoja na walimu wangu kutoka Chuo Kikuu cha Muhimbili. Wamekuwa supportive kweli kweli kwenye kila engo ya maisha, naweza kusema hivyo. Naweza nikajivunia kwa kusema kwamba nimemaliza Muhimbili na natumaini nitakuwa moja kati ya madaktari bora zaidi ambao dunia itakuja kushuhudia kwenye siku za mbeleni.
Hongera sana.
Asante.